Mimi Kambona, Kambona is my name. Right now tuko kipande fulani cha Tandale kwenye harakati za Mr. Dumbuhati, harakati za Mtu Huru. Leo na kipande cha shilingi 10,000, no, 10,000 kamili. Msimbazi, na maswali matatu kwa mtu ambaye atapatia, hii inakuwa ni ya kwake. Pasaka inakuja, Idi hii hapo. Sasa cha kufanya kaa na sisi afu nene ondoka shilingi 10,000 yetu leo. Bwana, kama nilivyokuambia leo tuna shilingi 10,000 ya Kitanzania. Tunamkabidhi mtu ambaye tunaenda kufanya na interview, alafu namuuliza maswali yangu matatu. Akipatia yote matatu bila kukosea, 10,000 ya kwake. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Upo tayari kuondoka na 10,000 yetu ya leo? 10,000 hapa mwanangu, ya kwako. Nakuuliza swali la kwanza, upo tayari?
Fresh nipo tayari.
Bwana, unamjua mbu?
Nani?
Mbu.
Mbwa.
Mbu.
Ya, mbu namjua.
Yule wa malaria.
Ndio.
Mbu ni mnyama kufugwa au mnyama porini?
Mbu ni mnyama wa porini.
Bwana, tunaendelea kupiga story. Sasa unataka kujaribu 10,000 kuitetea? Bwana kinyozi na mimi kuuliza swali jepesi tu. Sawa? Kikawaida mtu unamnyoa kwa dakika ngapi kama nywele zake zimenyoa kwa dakika ngapi?
Nusu saa.
Na?
Nusu saa.
Nusu saa. Akija mtu mwenye kipara kutumia dakika ngapi?
Dakika 15.
Dakika 15 mtu mwenye kipara.
Eh, ndio.
Mwenye kipara. Dakika 15. Bwana ametisha sana mtu mwenye kipara huyu bwana anamnyoa kwa dakika 15 kipara chake. Sasa sijui atakuwa ananyoa nini. Mwafu brain hapa. Bwana, tunaendelea na mchakato wetu wa 10,000. Nimekutana na kijana wangu hapa. Brother, kwanza Muislamu Kristo?
Mimi Muislamu.
Muislamu.
Eh.
Bwana huyu amefunga, naamini nimemkabidhi shilingi 10,000 hapa. Maswali yangu ni matatu, akitoboa Idi inahusika. Uongo watu wanaenda kufuturu kwanza.
Kweli.
Anaanza na swali la kwanza, sawa? 5 mara 5 ni 45, kweli sio kweli?
Kweli.
Bwana, swali la kwanza tu amechemka. 5 mara 5 ngapi mwanangu?
5 mara 5. 5 mara 5.
45, si ndio?
Eh.
45. Bwana, 5 mara 5 45. Mimi nashukuru namba 10,000 yangu. Muulize mwenzio atakujibu 5 mara 5 ni ngapi? Yangu.
Suleiman.
Suleiman.
Na
Bwana Suleiman, umefunga?
Nimeuliza.
Ya, bwana Suleiman, siku kweli. Mimi nataka nimpe hela ya iftari au atachagua kuongeza kwenye kitita cha Idi. Bwana, kamata 10,000 hapa. Nataka nikuulize maswali matatu. Ukinijibu yote matatu, 10,000 yako kwako. Upo tayari? Bwana, 5 mara 5 ni 45. Kweli si kweli?
Hapana, sio kweli.
Ngapi?
25.
25. Safi. Swali la kwanza bwana umepatia. Unamfahamu mbu?
Ya.
Mbu unamjua?
Ndio.
Analiaje? Analiaje mbu? Sina niambia nani vile?
Suleiman.
Bwana Suleiman ajui mbu anavyolia. Upo tayari kwa 10,000?
Niko tayari kwa sababu sijui anavyolia.
Asante. Bwana, naendelea kuzunguka na msimbazi wangu 10,000. Nao nimeona nije sokoni maana naamini kuna watu wengi. Huenda labda mmoja akachomoka naye. Twende. Hiyo hiyo. Baza, mambo vipi bro?
Poa vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kwa majina unakuita nani?
Ramadhani Muzili.
Ramadhani?
Muzili.
Ramadhani Muzili. Bwana Ramadhani, mimi naamini umefunga shehe wangu. Na hapa naona kama una daftari fulani hivi.
Si unajua?
Ya, sasa mimi nataka nikuongeze iftari au uwekeke mpaka siku ya ile 10,000 nataka nikukabidhi mkononi. Nikuulize maswali matatu, kipatia 10,000 ya kwako.
Ya.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Shika 10,000 hapo, twende kazi. Bwana, swali langu la kwanza ni jepesi kabisa, ukifikiria unapatia. 5 mara 5 ni 45, kweli si kweli?
Kweli.
Kweli. 5 mara 5 ni 45, si ndio? Mwambie wana, mwambie angalia kamera kusema 5 mara 5 ni 45. Kwa hiyo unanihusu nataka 10,000 yangu.
Nakuruhusu uondoke naye.
Asante sana. Bwana, tunaendelea kupiga story, mtoka ongea bwana Ramadhani. Na unajua kingine na hizi swaumu. Swaumu inawezekana imemchanganya bwana Ramadhani, ila sio swala. Tunaendelea kuzunguka, tunatafuta mtu ambaye anataka 10,000. Nani yupo tayari kuchukua 10,000? Msaa unatuelewa, msaa unatuelewa, tupo maeneo Tandale. Ndugu zangu hapa bodaboda, nani yupo tayari?
Huyu hapa atakuwa yuko tayari mimi.
Wewe bwana, mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari.
Kama kabisa.
Good. Mimi naitwa Kambona mwenzangu.
Mimi naitwa Side Boy.
See the boy, see the mnyama, see the mnyama.
Side mnyama, side mnyama.
Mnyama Simba au kama Black Simba.
Mnyama Simba.
Bwana, kesho Jumapili Simba anaenda kucheza, si ndio?
Eh.
Nataka unitajie golikipa namba 3 wa Simba anaitwa nani? Tuachane na hilo. Bwana, hilo alipo kwenye maswali yetu. Tuna 10,000, nataka kuuliza maswali matatu, kipatia unaondoka na 10,000.
Upo tayari?
Eh.
Upo tayari?
Mimi niko tayari.
Upo tayari?
Eh.
Bwana, 5 mara 5 ni 45, kweli si kweli?
Sio kweli.
Kwa nini?
Sio kweli.
Kwa nini?
5 mara 5 25.
5 mara 5 25 umepatia. Sawa, swali la kwanza umepatia. Swali langu la pili, ukipatia matatu 10,000 ya kwako. Swali langu la pili, mbu ni mnyama kufugwa porini? Kwanza unamjua mbu?
Mbu najua.
Mnyama kufugwa porini?
Mbu nyama porini.
Mnyama porini.
Yeah.
Bwana, nimwachie 10,000 niondoke nayo? Eh? Bwana, mbu si mnyama, ni mdudu. Asante kwa kushiriki. Bwana, 10,000 yetu bado tuko nayo, tunaendelea kuzunguka nayo mtaani. Akipata mtu tunamwachia. Haya bwana, bado tunaendelea kuzunguka na 10,000 yetu, na leo tumefikia kwa mtu wa mwisho. Akipatia maswali yetu matatu tunamkabidhi shilingi 10,000. Bwana, mambo vipi?
Swali vipi?
Fresh, mimi naitwa Kambona, mwenzangu Chite.
Naitwa Chite.
Bwana Chite, tuna 10,000 hapa. Tunaweza maswali matatu. Sawa. Ukipatia 10,000 ya kwako, shika kwanza 10,000. Usijali, hiyo ni ya kwako. Bwana Chite, tunaamini wewe kidogo una elimu fulani unaweza kutukomboa na 10,000 ukaondoka nayo, si ndio?
Ndio.
5 mara 5 ni 45, kweli si kweli?
Si kweli.
Kwa nini?
5 mara 5 ni 25.
25.
Yeah.
Una uhakika?
Ndio.
Bwana Chite, unamfahamu mbu?
Mbu.
Eh.
Ndio.
Kwa ulivyosoma wewe, mbu ni mnyama kufugwa au wa porini?
Mbu sio mnyama.
Nani?
Mbu ni mdudu.
Bwana Chite amepatia maswali mawili. Bado swali hili moja, aondoke na shilingi 10,000 ya Kitanzania. Chite, unafahamu Mwenge wa Uhuru?
Mwenge wa Uhuru?
Ah.
Ya, nafahamu.
Umeanzishwa mwaka gani?
Hapo changamoto.
Yeah, lazima hiyo changamoto, huwezi kuondoka na 10,000 yangu kizembe namna. Bwana, huyu Chite mnyama, official manager wa Baro official. Safi, napendeza. Bwana, mimi naomba 10,000 yangu, umeshindwa kuitetea, umepata maswali mawili, amekosa swali moja.
Mwenge wa Uhuru kipengele.
Ya, bwana Mr. Dumbuhati hapa, harakati za mtu huru, tukutane kipindi kijacho wiki ijayo. Ala.